Unajua imani, nikiwaambia watu kwamba haihitaji utumie fact hata kidogo ukitaka kuifaulu, watu hawanielewi. Imani haihitaji utumie akili ya kibinadamu. Imani ina akili yake ya namna ya peke yake, na ndio maana hata sisi hapa tunafundishana, maanake tunapeana maarifa, sivyo? Maanake kuna aina fulani ya maarifa ya mambo ya kiroho ambayo imani inayataka. Sasa shida, unapoleta elimu yako ya chuo kikuu, unapoleta elimu yako uliochukua masters Uingereza, South Korea, North Korea, ndio unataka kuileta kwenye faith, itakataana. Kwenye akili ya kawaida 2 mara 5 ni ngapi? Ni 10. Lakini kiroho 2 mara 5 inaweza ikawa 15, inaweza ikawa 20, inaweza ikawa 100, inaweza ikawa 200. Manake ndani ya imani kila kitu kinawezekana. Lakini kwenye elimu ya kibinadamu kuko limit. Kwenye elimu ya kawaida ya kibinadamu 5 mara 5 25. Nenda mpaka Ulaya rudi ni 25, haitazidi. Manake akili inagota kwamba hapa hakuna namna, ni 25. Lakini mambo ya kiroho na maarifa na imani haina limit. Ndo hapo tunazidi sisi kiwango, na ndio maana unatakiwa uwe na akili yako ya kawaida, lakini wekeza akili ya kiroho sana ili maarifa yako yazidi, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wameshindwa kumwamini Mungu kwa kiwango cha kutosha, kwa sababu imani inakuwaga kama ujinga fulani. Kwa hiyo wewe una elimu yako imegotea hapo, na ndio maana leo hata wanaotumia imani za kishirikina hawatumii akili za kawaida. Wewe nenda na usomi wako, hauna Mungu, utaelewa kwamba zile imani nazo zina nguvu sana. Na ndio maana leo kuna wasomi wanaenda mahali, anaenda anakaa kwenye kigoda, anachanjwa chale. Sasa wale wasomi wanaonaga kwamba wale hawana akili. Sasa subiri na usomi wako, baadaye akishatoka, akishafanya, akifaulu, utayaona matokeo yake, unaanza kuona maluelue. Wale wale uliowaona wajinga waliwekeza imani yao kwenye falme zao ti yako, na Mungu humtaki. Manake nini ninachosema? Kuna mambo mengi sana katika imani yetu yameandikwa kwenye Biblia, hata kwenye kumtegemea Mungu. Wale ambao wanamtegemea Mungu into fullness, katika ukamilifu, wanaonekanaga wenda wazimu, wanaonekanaga hawana akili, wanaonekanaga wamepotoka na hawajasoma, hawana elimu. Bwana Yesu asifiwe sana.